Oi oi, ni aje, umekaaje hapo ulipo?
Yeah.
Na sisi tuko vizuri sana.
Okay.
Kama kawa, karibu kwenye Gossip Table.
Mhm.
Tuna mastori kibao ambayo tunatamani wewe uyajue, usikie mawili matatu ambao pengine yametokea kwa kabla hatujamaliza mwezi Oktoba, na of course tuna siku moja.
Yeah, na siku moja tu ya kumaliza mwezi. So, yeah.
Yeah, tuna siku moja ambayo inatufanya sisi tukumbushie mambo mawili matatu ya nyuma ambayo pengine yalitokea ama yalitrend zaidi kwenye mitandao ya kijamii ama sehemu tofauti tofauti.
Yeah.
Uhali gani ulipo, pengine unatutazama ama unatusikia, sisi tunaitwa 69 Media. Karibu sana, na popote pale ulipo hakikisha tu kwamba umesubscribe kwenye YouTube channel yetu, hakikisha pia umetufuata kupitia kurasa zetu za Instagram kama kawa @69Media, au vipi bana?
Yeah.
Huko kuna mastori mengine ambayo pengine hatutayasema ila yatakuwa yako updated kule kwa ajili ya wewe kuendelea kusoma na kupata story tofauti tofauti, au vipi bana?
Bwana, kwanza leo ni siku ambayo ukutana na mtu kwa bahati mbaya tu kamgonga hata kikumbo hivi. Anakwambia bwana inakuaje fresh? Yaani ya mind, unajua kwa sababu gani? Ni siku ambayo mifuko imetema, imejaa, familia inawakiwa kula kuku, nyama nini, so mwisho wa mwezi unajua.
Of course. Yeah, watu wameshiba na mambo yako vizuri.
Mhm.
Na ukiachana na swala la mwisho wa mwezi pia, kuna namna fulani hivi, ni mwezi fulani hivi haukuwa mgumu sana kama miezi mingine.
Yeah.
Kuna namna watu maokoto yalikuwa yanatembea.
Yeah. Kwanza ni mwezi ambao ulikuwa na matukio mengi. Yaani watu tulikuwa tu hatupumziki, hatupumui, yani matukio ni mengi. So kuna matukio yametufurahisha, matukio ambayo yametuhuzunisha, lakini all in all ni kwamba sisi ni watu wa kupenda maendeleo kwa watu wengine.
Yeah, of course mwezi huu pia ni mwezi ambao kulikuwa na tuzo za Tanzania Music Awards ambao ulifanyika mwezi huu Oktoba, na wasanii kibao ambao walipata tuzo zao nini, na mambo yalikuwa mengi na watu walienjoy.
Mhm. Yeah.
Kuna watu waliotoa maoni yao kuhusu tuzo, kuna watu pia waliolalamika kuhusu tuzo. By the way, tuzo, katika tuzo zote hakuna tuzo ambayo imewahi kukosa lawama.
Lazima kila sehemu watu wao wapite na lawama zao.
Yaani tuzo nyingi mara nyingi zinakuwaga na maneno, zinakuwa na lawama, kunakuwa na matukio ya hapa na pale.
Mm.
Japo ndo namna ambavyo zinakuwa. Tuzo hizi zilitoka Oktoba 20
Ehe. Yeah.
mwaka 2024, na nadhani ni kama awamu ya tatu toka kuanza kwa tuzo hizi baada ya kufungiwa.
Mm. Ilikuwa ni awamu ya tatu. Yeah, awamu ya tatu, yeah.
Awamu ya tatu, yes, kwa sababu kuna mwaka pia tuzo hizi zilifungiwa kabisa.
Zilistop kwa muda.
Zeni zikaja zikarudi tena na saizi zimeendelea kuwepo.
Mm. Na zimerudi kwa ukubwa. Bwana, tuzo zetu zimeruka BET.
Of course ni
Sasa kama zimeruka BET unafikiri kuna nini tena? Sasa hivi watu wamejipanga bwana.
na BET ni kituo kikubwa by the way. Kwa hiyo imeonekana sehemu tofauti tofauti, na pengine hata wasanii wamepata exposure ya kuonekana sehemu ambazo pengine walikuwa hawajawahi kuonekana.
Sana. Yeah.
Ina nguvu pia.
Sana, nguvu kama yote.
Tukirudi kwenye malalamiko, basi tuzo hizi zimelalamikiwa na baadhi ya wasanii ambao hawajafurahishwa na kuwekwa katika baadhi ya categories au namna ambavyo tuzo zilitoka. Miongoni mwa wasanii hao ni kuna Mbosso, kuna kina Jay Melody, kuna Zuchu, kuna Rayvanny na wasanii wengine kadha wa kadha ambao wamekuwa na malalamiko yao.
Mm.
Lakini issue kubwa ambayo imeenda viral sana ni issue ya Zuchu na Wakazi.
Bwana kaka mkubwa kaja juu sana.
Wakazi of course ni mtu ambaye watu wanasema ni mchokozi.
Chokozi jamaa, hadi
Japo mimi napenda anachokifanya Wakazi.
anawa challenge.
Anaweka challenge ambayo inawafanya wasanii wasibweteke sana. Yaani kuna namna inabidi ufikirie mara mbili kumuelewa Wakazi.
Mhm.
Japo kwa wengine wanaona ni kawaida, lakini issue ya Wakazi katika kuchallenge. Sasa shida ni kwamba mara nyingi amekuwa akiwataki WCB. Hiyo ndo shida, na WCB wana fan base kubwa.
Yaani kama anawakataa fulani.
Yaani kuna kitu wakikiongea, wakikifanya,
Yeye anakipinga. Yaani yeye yuko negative kwa WCB.
Wakazi anaruka nacho.
Sasa imekaje kaje hii? Maana kwa Wakazi mtu ambaye anafanya muziki wa hip hop, alafu kwanza watu ambao yeye anakuwa anatolea makarama, naita hivyo Kiswahilini, ni watu ambao wanafanya muziki tofauti na muziki wake.
Ya, ni namna tu Wakazi labda, japo kuna wengine wanasema anatafuta kutrend na vitu vingine kaa hivyo, lakini jamaa ana kitu bwana. Kuna namna anakosoa kwa kujenga, japo kuna namna anakosoa anazingua. Maana nakumbuka kuna kipindi pia walishikana shati sana na Roma.
Yeah, kabisa.
Ilikuwa so, yani ilikuwa wanatupiana vijembe kwenye mtandao wa X. Kwa kule kulikuwa na maneno mengi ambayo alikuwa yanaendelea na stories za hapa na pale, huyu anamwambia huyu huwezi hiki. Na ikafikia stage watu wanaenda mbali wanauliza Wakazi anajulikana kwa nyimbo gani?
Yani watu wanamsikia tu Wakazi, Wakazi, lakini hawamfahamu Wakazi anaimba muziki wa aina gani au muziki gani kafanya umeenda viral.
Unajua by the way, hata twende taratibu kwamba okay tufuatilie. Wakazi ana hit song ambayo tuseme hata leo nikikutana na mtu yote nikamuuliza hivi Wakazi ameimba nyimbo gani?
Sema mimi sina jibu hapo. Tuachie watu waandike majibu yao kwenye comment section pale. Ila mimi naamini ya kwamba kila msanii ana mashabiki zake.
Of course.
Na ikitokea msanii ana uwezo wa kuteka mashabiki wa msanii mwingine wakawa mashabiki zake, that means kuna kitu kikubwa au kitu extra kakifanya mpaka kumtoa msanii yule sehemu moja kwenda shabiki sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wakazi ni mtu ambaye anafanya sana shows, live shows za hip hop, anafanya mpaka nje ya nchi, Marekani, wapi.
Aziposti tukaziona sasa. Shida inapoanza kwamba okay, it's fine, unafanya hivyo, lakini hatuoni sasa kwamba unaziposti wapi.
Mambo kwa ushahidi watu wanataka, si ndio?
By the way, unaona Mondi akiwa kwenye show zake anaposti kijiji.
Yeah, kweli.
Chino akiwa kwenye show anaposti kijiji.
Yeah.
Wewe unaposti wapi?
Labda anafanya indoor, labda party zake ni za indoor, show zake indoor anafanyia ndani, labda hataki kuruhusu press na nini kuingia, labda maybe. Lakini mimi naona hata kwenye Instagram yake ukiingia pale unakuta kuna baadhi ya posters huwa anaziposti kwenye Instagram yake kwamba atakuwa na show sehemu fulani ni nje ya nchi, labda zile show zake ni za sehemu fulani, unakuta
saba.
Watu saba maybe inakuwa hivyo.
No, yani kuna kitu ambacho Wakazi anatakiwa akifanya. Anatakiwa akifanya kupitia hii namna anavyofanya, anapata attention kubwa sana kiasi kwamba kama angekuwa na kitu cha kupush, nahisi angeenda viral zaidi.
Okay,
Yani nahisi hizi kitu awe anazitengeneza lakini kwa kupush kazi zake pia na zenyewe ziende kuliko kuonekana mnoko kwa story tu za hapa na pale, lakini kazi hazionekani.
Kazi zake.
Angeforce makorabo hayo, aforce kufanya kazi na hawa watu, angalau hata wampush asogesogee. Moja ya posti ya Zuchu amesema, nimeona nije kuandika hapa, mara nyingi nimekutana na wewe, all I showed was pure respect. Huwa nakutazama kwa jicho la ukaka kwenye tasnia, japo ukinambia nitaje wimbo wako hata mmoja siujui. Mjadala unaozuka mtandaoni has nothing to do with me, kwani nilipo sina haja ya kuvunjiana heshima na mtu yoyote. Nadhani unaona tu bila ya ulazima wa kulazimisha kuwa haters. Umeelewa? Wewe kujifanya mimi nilitakiwa kukukemea nilipoona tu, niliona ni lini unajua. Na je, huyo kijana aliyeanika hivyo ni nani? Kaka, mimi sishindi mtandaoni ili kujibu kila mjadala unaotokea. Nina show, nina album on the way, nina familia, I'm busy with the business that pays me. Unlike you kaka na Google, ujuaji mwingi. Ila yako hatuyajui, maana hata kwenye mjadala haupo. Tafadhali, mikurupuko ya kutafuta kiki kwa career za watu ndo kitu unachojua.
Kufanya hapa nadhani ameandika typing error. Kutetea hoja ya mtu mwingine kusikufanye ukataka kuzihaki watu wasio na hatia. Nadhani mzozo ndo ulianzia hapo.
Hapo.
Umeelewa? Moto ukawa mkali, Wakazi akaja akajibu kwa hasira.
Wakazi anaandika.
Akasema
Ay. Wakazi anaandika jamani.
Wakazi kwanza Wakazi akafika akasema ona haka kabichwa maji. Hapo akaweka dash dash Zuchu. So mchezo.
Kabichwa maji.
Umeelewa?
Yani ona haka kabichwa maji.
Unaona story ya Wakazi sasa.
Okay.
Umeona? Sasa hapo kuna namna ambavyo unaweza ukaona watu wengi wanatamani kuona Wakazi akipushi sana kazi zake kuliko kudiskasi mambo ya watu. Kwa sababu Wakazi tumweke kundi gani?
Lakini pia issue pia wanasema
Ni chawa au sio chawa?
Wakazi. Naweza nikamweka kwenye kundi la wale watu ambao kuna msemo mmoja aliwahi kusema Salma Jabiri akasema mimi nakosoa, lakini kuna muda ukikosoa unaonekana ni mtu ambaye una chuki na mtu.
Hujaalikwa. Kwa nini unaenda?
Yani kwa nini unaenda? Vitu kama hivyo.
Sasa hiyo ndio shida ya kwanza. Na kwa Wakazi ana namna yake ambayo yuko sawa.
Kuna namna yeye yuko sawa kuongea.
Na kuna namna pia anajitengenezea shida kwa sababu ya kutaka kuwa sawa kwenye mambo ya watu.
Unajua kuna kitu ambacho kilimfanya Wakazi pia yeye mwenyewe kuja kwa Zuchu kumwattack. Unajua hapa katikati Jide alifanya show yake ile ambayo inaandaliwa na Sugu pale Bongo Flava Hanas.
Yes.
Baada ya performance ya Jide, clip za Jide zikatrendi sana mitandaoni. Baada ya kutrendi, unajua sisi watu wa habari kuna watu ambao tunapenda kutengeneza attention kwa mashabiki, tupate comments kwenye mitandao ya kijamii, tupate na vitu vingine. Sasa kuna mtu mmoja akaweka picha ya Zuchu na ya Jide Komando, alafu akasema kwa nini Zuchu ni mwandishi mzuri kuliko Jide?
Na okay.
Sasa ile posti Zuchu akaichukua ile posti akaiweka kwenye Insta story yake, akaandika jamani, mimi sitaki kushindanishwa na dada zangu, wao wametengeneza njia ya muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo sisi tunapita tunafika mbali kwa sababu wao walishatengeneza njia. Lakini kabla ya Zuchu kuposti ile Insta story, tayari Wakazi alishapita nayo, yani akamwambia wewe Zuchu, kwa nini huendi kukemea watu huko wanaposti kupitia mitandao ya kijamii wanasema eti wewe ni bora kuliko Jide au wewe ni mwandishi mzuri kuliko Jide?
Wakazi ashapata kazi. Kwa nini yeye asingeweka hiyo clear? Asimtegemee Zuchu, aseme yeye kwa opinion yake.
Kwa nini mwenyewe usiseme? Eti anasema Zuchu umeishia sijui la 3C la 3B. Ya nini yote kwenda kumchana binti ya watu mdogo maskini.
Kwa manake yeye ndo aliyatafuta.
Yaani Wakazi yeye ndo aliyataka. From nowhere tukatoka kaenda kumwataki Zuchu.
Hiyo ndo kitu ambayo pengine tunatamani Wakazi angekuwa anafanya hivyo huku anapush kitu. Umeelewa? Either album, either kazi yake. Kwa sababu mimi na uhakika asilimia kubwa ya watu hawajui kazi anazozifanya Wakazi. Ana ngoma kali tu, ana ngoma ambazo ameshirikishwa, ana ngoma ambazo amefanya yeye, lakini ni kali ambazo angeamua tu kuzipitisha kwenye hiyo attention anayoipata, angepata kitu kuliko kuwa mwongeaji bila faida.
Kweli. Sure. Angefika mbali sana.
Kwa sababu unajua watu wengi saizi wana kila kitu wanakifanya in good way, kwamba wana focus na biashara.
Yeah.
Sasa yeye anaiweka katika upande gani? Hiyo ndo shida inapoanzia. So Wakazi inabidi angalie namna ya kupata kazi kwenye kazi.
Unaweza ukamdis kidogo Zuchu afu ukamfuata mdogo wangu, sikia mimi nimeteleza, sema tufanye kitu.
Aso kuteleza, mwambie bana mimi nataka niende mjini.
Kwa hiyo mwambie hawezi kufanya hivyo. Unajua Wakazi kwenye game kabla ya Zuchu.
No. By the way, hichi kitu pia mimi nakidiscussigi sana kichwani kwangu. Unajua wasanii wengi wa zamani wanafeli kwa sababu ya ule kujikuta kwamba mimi ni legend. Unaelewa? Kitu ambacho inawaponza. Leo mimi ningetoa nafasi ya kushauri wasanii wa zamani, wangekubali hata kuandikiwa nyimbo na wasanii wa sasa, wangerudi kwenye peak.
Okay.
Usanii ni sauti.
Sauti.
Sauti ndio inayouza, umeelewa? Leo Feruzi angeandikiwa nyimbo na Marioo ingekuwa hit, kwa sababu uandishi umebadilika.
Sure.
Zamani wasanii walikuwa wanaandika story, yani kama nyimbo ya Maro Lita ile, maana ni story inaanza mwanzo inaenda mwisho inafanya nini, umeelewa? Lakini saizi ule uandishi umebadilika tena.
Kweli.
Saizi watu wanaandika mangoma makali, wanaandika mambo ya mahusiano, wanaandika mambo kibao.
Yeah.
Kwa sasa wasanii wa zamani wangepata time ya kuandikiwa ngoma na hawa wa leo, manake wangeendelea kuvuna mzigo, wangekuwa na hela kama kawaida.
Kama zote.
Mimi naamini pia hata wasanii ambao wapo kama Alikiba. Alikiba anaandikiwa nyimbo. Yeye mwenyewe ni shahidi. Alikiba anaandikiwa nyimbo. Alikiba anaandikiwa nyimbo.
Na nani?
Na wasanii.
Wasanii gani sasa?
Tena ambao hata hawajulikani kabisa.
Kwa hiyo nataka kuniambia hizi ngoma ambazo zimetoka kwenye extended playlist ya Alikiba.
Kuna nyimbo ambazo Alikiba ameandikiwa.
Yaani kwenye Kwenye EP yake.
100% bro. EP yake kuna nyimbo ambazo ameandikiwa.
Kama ipi? Notisanue kama ipi?
Ukiwa msikilizaji mzuri wa mziki, unaweza ukaujua mwandiko wa mtu. Yaani namna mtu anavyoandikaga nyimbo zake, nyimbo akiandikiwa ukija kuisikiliza, utaona kabisa huyu hajaandika yeye. Na hata kama ameandika yeye, ila amepata usaidizi wa watu.
Kwa mtu mwingine.
Kwa sababu by the way studio wanakuwagepo watu wengi. Nyimbo ya Jux na Diamond, Enjoy, kuna sehemu ya kipande ameandika Lord Music.
Alichoimba nani? Jux au alichoimba nani?
Alichoimba Jux.
Kaandika Lord Music.
Kaandika Lord Music.
Na hii story,
Na hiyo sio mimi, nenda hata kwenye mitandao katafute hiyo. Lord Music mwenyewe aliiongea kwenye chombo kimoja cha habari.
Hivi hizi credits wanapewa kweli wa jamaa au mpaka waongee wenyewe kwanza?
Ina depends na makubaliano yao. Kuna namna wanafanya makubaliano, lakini ndo hicho kitu ambacho mimi nakiongea kwa wasanii wa zamani. Kama nao wangekuwa wanatamani kufanya vizuri mpaka leo, wanatakiwa kukubali ule uzamani, kwa sababu mimi leo huwezi ukatuandikia. Zamani ujue by the way wasanii hawakuwa wengi kama sasa hivi.
Hawakuwa wengi.
Wasanii walikuwa wachache, na kulingana na wasanii kuwa wachache, kilichokuwa kinatokea ni msanii akijua tu kukaa kwenye beat, yani akijua kwenda na melody, tayari ni star.
Ni star kamaliza.
Ngoma akitoa imeenda. Lakini saizi watu wanaangalia mziki katika njia pana sana. Wanaangalia quality ya mziki, wanaangalia mashairi, wanaangalia hizo melodies zimekaa vizuri, umeelewa?
Yeah.
Mpaka kutengeneza hit na kuwa ni kazi Umeelewa?
sana.
Kwa hawa wasanii wanabidi wakubali kwamba zama zimebadilika, kalamu inabidi ibadilike mzee.
Mambo ya change. Tutoke huko.
Haya, Nandy anaandikiwa nyimbo.
Nandy haijifichi kwa sababu Nandy kitambo mimi najua kuna baadhi ya nyimbo pia anaandika Jay Melody.
Umeelewa? So yeye tu, wako wasanii wengi hata wakubwa wanaandikiwa nyimbo. Tatizo ni nini? Hawasemi.
Hawasemi. Kwa nini?
Lakini ndio unaona wako kwenye piki mpaka leo. Wakitoa madude ni hit.
Hata Marioo kabla hajawa sasa hivi alipo, alikuwa anaandikia watu nyimbo.
Hiyo ndo kitu ambacho tunaizungumzia. Na sio Tanzania tu by the way, hata Ulaya watu wako wanaandikiwa nyimbo. Kuna waandishi kabisa mtu. Ukiangalia kwenye ile labda kama ni cover ya album, unakuta wameandikwa hadi waandishi.
Waandishi.
Wanapewa credit, wanakula asilimia.
Mfano mdogo si hata Drake huyu. Drake ni rapper. Tushazoea marapa wanaandika mistari yao wenyewe. Lakini ukienda kuangalia kwenye baadhi ya nyimbo za Drake, unaona kabisa written by, yani kuna mtu ndo kaandika ile mistari.
Kaandika. Yes. Kuna watu wana kipaji hicho, hatutaki kuwanyima, hatutaki kuwabana. Yani kuna stage ambayo wana space yao.
Wataje. Wapo yani sehemu fulani.
Lazima wafanye.
Tu tunawataja tu, shida iko wapi?
Umeelewa? Na ndo kitu ambacho pengine kinaponza wasanii wengi. Na hii hiyo kitu pia inaweza ikawa ni shida kidogo.
Sure.
Kwa hiyo inabidi wakubali. So ndo hicho kitu tunarudi kwa Wakazi sasa, kwa sababu tuko kwa Wakazi pale. Wakazi inabidi akubali anapofanya vitu afanye kwa manufaa. Kuna namna inabidi awe na benefit. Huwezi ukatengeneza ni attention kubwa alafu huna kitu cha kupeleka kwa watu. Since leo watu wanauliza Wakazi ana ngoma gani kali.
Na haijulikani ana nyimbo gani. Watu hawajui nyimbo za Wakazi.
Wakazi uko tayari midomoni mwa watu. Leo ukimapproach Young Lunya hawezi kukatalia kufanya collab. Ukimapproach msanii gani, kwa sababu watu wanaona huko ni tofauti sana na hata kina Nikki Mbishi labda. Unaona wale wamekaaga cool tu wanadili na mitikasi yao.
Ila renki ambao wanayo kina Nikki Mbishi tunamweka Wakazi humo ndani.
By the way tunaweza tukamweka, lakini sasa yeye tayari yuko kwenye spotlight. Anazungumziwa.
Anazungumziwa na watu yani.
Anaongelewa.
Media zinamuongelea Wakazi.
Yaani mimi naweza nisimtofautishe Wakazi na kina Mwijaku.
Iko hivyo. Sasa utafanyaje? Huwezi ukakwepa. By the way, Wakazi unaweza kumfananisha na Mwijaku.
Na Mwijaku.
Ila sasa yeye anachokifanya anafanya kwenye positive way, kwamba ni katika kujenga.
DC. Okay.
Hawa kina Mwijaku wanafanya kwenye kupata attention tu ya watu.
Yeah, attention, yeah.
Lakini ndio hivyo wanakula ma endorsement.
Yani ile ni kazi yake, ni kazi yake.
Umeelewa? Kwa sababu Wakazi havumilii jambo lolote. Yaani hajatajwa, hajaguswa. Ila akiona kitu lazima akisemee. Sawa na wale nao si wanaongea kitu chochote.
Akiseme. Chochote wale wanaongea tu.
Kwa hakuna tofauti.
Kipa kitu wanapita nacho.
Hakuna tofauti. Kinachofanyika ni kile kile.
Kweli kabisa.
Kwa sasa Wakazi kama wenzie wanapata mapesa, kwa nini wewe ukae kidwanzi?
Kwa nini unakaa kinyonge wakati wenzio wanapiga hela?
Tengeneza nayo mitikasi. Yaani hivi hivi unavyopita nao unapata followers.
Mimi naona tu hata ngoma.
Kwa sababu watu wanamzingatia Wakazi akimwataki Zuchu. Hawezi akamwataki mtu ambaye hayuko kwenye peak.
Lazima afanye kwa mtu ambaye yuko juu.
Utegemee kwamba watu wataanza kuuliza Wakazi inakuwaje.
Sasa mimi naona atoe ngoma, haiti hata Zuchu. Yaani Wakazi aingie studio atengeneze ngoma inaitwa Zuchu.
atengeneze ngoma,
Kichwa maji.
Yes, hakikisha umetufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram @69Mediatz. Kama kawa, popote pale ulipo unaweza ukaona update kibao ambazo zilikuwa zinaendelea, lakini pia kupitia YouTube channel ya 69 Media kuna update na matukio kibao ambayo yanakuwa yanaendelea ya kiburudani, michezo, lakini pia hata habari ambazo zinakuwa zinaendelea. Mwezi unaisha na mambo yanayotokea ni kibao. Sisi ni mashahidi ama wewe pia ni shahidi. Bongo Flava na mambo mengi.
Sana sana sana.
Ukiachana na Zuchu na Wakazi, kuna issue ya Chino na Marioo. Bana,
Issue imekuwa kubwa bwana.
Jamani, familia sana.
Issue imekuwa kubwa ndugu yangu.
Na hatuelewi ni kwa nini inaendelea kuwa hivi. Kwa sababu mwanzo tuliona ukimya wakapatana. Tukajua amani imerudi na wako sawa. Saizi tena imetokea tena upya. Au Idris alikuwa mchoko, aliibua chokochoko zote hizi. Kwa sababu nahisi Idris siku hiyo ndo alisema kwenye tuzo pia.
Alisema
Kwamba Chino amewashukuru watu wote.
Kasoro Marioo.
Kasi, hajasikia.
Hapa akasema shukrani za Chino ni mateke. Yule jamaa naye ni mchonganishi unajua.
Hapo ndo unakuwa unajiuliza. Yote haya yametokea kwenye TMA by the way. Tuzo za Tanzania Music Awards ambazo zimefanyika mwezi huu. Baada ya hizi tuzo pia tukasikia story ya Marioo na Chino. Marioo alifunguka vitu vingi sana kupitia Insta story yake akimtuhumu Chino kuwa na ubaya na yeye, kitu ambacho pengine watu walikitafsiri kwamba huenda kuna ugomvi mkubwa ambao uko, pengine sisi hatuna taarifa nao ama hatujui.
Na kupitia zile tuzo ndo tukawa tumefunguliwa, yani watu walikuwa hatufahamu. Watu ukaribu mbona kama umepungua, lakini huenda kila mtu na maisha yake, majukumu yamekuwa mengi. Kumbe deep down
kuna story. Okay, Marioo anaandika kupitia Insta story yake, au aliandika by the way. So anaandika, aliandika kwa sababu ni tukio lilishapita. Ndugu zangu, naomba mnisaidie kumuuliza Chino nini niliwahi kumkosea ambacho mimi sikijui zaidi ya kumuonyesha upendo na kumsapoti. Hili swala nimelikalia kimya muda mrefu, lakini sasa naona imekuwa too much, na mimi pia ni binadamu. Kila ninapojitahidi kutengeneza mazingira ya amani na kukubali kuonekana mjinga ama fala, ili kila mtu aishi maisha yake, wananiona mimi mnyonge. Hivi ni nani kamwambia Chino kuwa akitaka kuendelea kimuziki ni lazima anizalaulishe na aonekane ana matatizo na mimi? Kama mnakumbuka, alitoka kuniongelea vibaya sana kwenye mitandao, mimi nikakaa kimya, baadaye akaja kuniomba msamaha nikamsamehe, lakini nashangaa sasa hivi ameanza tena kuniongelea vibaya kwenye mitandao na kunizaraulisha. Naombeni mumuulize, pengine yuko na sababu za msingi zinazopelekea yeye kutaka kunilipizia mimi ubaya pamoja na mazuri yote niliyowahi kumfanyia hapo nyuma. Mpelekeeni hizo maiki na kamera zote, awaeleze nini kibaya niliwahi kumfanyia na waruhusu.
Haya.
Omari Mwanga.
Ilifika hatua mpaka ya kusema kwamba mtu kafanya nini?
Amemwekea sumu.
Amemwekea sumu.
Da, by the way, hii si nzuri sana.
Sio nzuri.
Mimi nakumbuka wakati mwanzo, wakati issue inaanza, ilikuwa Chino ana show. Nadhani ilikuwa Kidimbwi. Marioo kutokea kwenye event ya Chino.
Kwenye event ambayo walikuja watu muhimu wa Chino.
Wala hakuposti.
Yeah.
Nadhani ilikuwa ni Wana Man Festival kama sikosei.
Yeah, ilikuwa Wana Man Festival.
Sikumbuki vizuri. Yes. Ilikuwa ni event ambayo ndo iliibua mambo yote haya, na Chino alilalamika akidai kwamba mimi ni blaza. Aliongea mambo mengi sana. Nadhani hayo ndio akaleta sitomfahamu. Pakakaa kimya kidogo, lakini baadaye tukaona wako sawa. Tukajua mambo yameisha, lakini mpaka leo tunaona tena mambo yanaendelea kuwa yale yale.
Yale yale yani, hakuna afadhali.
Je, mimi hapa nina maswali mengi ya kujiuliza. Je, ni tatizo la kuwa na pesa wote au shida ni nini? Kwa sababu kikawaida kama mmoja angekuwa na pesa kumzidi mwenzake, si unajua kuna kaheshima kana kuwepo bana, huyu blaza ndio namtegemea.
Sema hizi chuki, hizi chuki na maneno maneno
Au wanatutengeneza.
sidhani. Lakini tangu Chino atoke kwenye klasi aliyokuwa nayo akiwa na Marioo kuja kwenye klasi ya Chino Wanaman. Unajua Chino alikuwa anamchukulia kama dansa. Tunamuona tu Chino Wanaman anatajwa kwenye ngoma anacheza. Baada ya kujipata kuwa na fedha, kuwa na mandinga, mapesa na nini, kuna chuki imetengenezwa baina yake na Marioo. Sasa hapo huenda sasa kibinadamu Marioo labda alikuwa anamhitaji Chino bado kwenye geng yake, lakini baada ya kujipata kwa Chino, yani akaona kama akapungukiwa na kitu. Sasa kuna ile kitu, mtu fulani aondoka kwenye maisha yangu, natengeneza chuki kwake, kwa nini ameondoka?
Kwa hiyo tuseme Marioo hajakubali.
Maybe
Yaani haja accept ile hali kwamba wewe tayari huyo kashaondoka.
hajakubali, maybe. Tuseme hivyo labda, kwa sababu pia Chino unajua ni mkubwa kuliko Marioo
Kwa namna ipi?
kiumri.
Kwa umri sawa.
Yaani kwa umri Chino ni mkubwa kuliko Marioo.
Lakini yani
Lakini alikubali kuwa nyuma ya Marioo wakati Marioo ana perform anakuwa kama dancer.
ano, yani kikazi bosi wako anaweza akawa ni mdogo kuliko wewe.
Sure.
Umeelewa? Kwa sababu hiyo inategemea yeye amewahi kutoboa au ana EQ kubwa, anaweza kumanage na vitu kama hizo.
Yeah. Yeah.
Kitu ambacho mimi nakifikiria nadhani ni hawa jamaa nahisi kuna wivu kati yao, au kama sio wivu wa mafanikio basi kuna mmoja alitamani kumuona mwenzake bado yuko down.
Mafanikio. Maybe.
Kwa sababu kwa namna ambavyo tunamuona Chino kwa lile jicho la mbele hapa fronti, tunaona jamaa mmoja ana adabu sana, heshima sana, mnyenyekevu sana.
Sana, sana, ana heshima sana.
Sasa unapokuja kusikia story kama hizo unakuwa unajiuliza mara mbili mbili, why, kwamba imekuwaje, yani
Wanatuigizia mbele ya kamera au inakuwaje?
ni nini kinatokea? Unakuwa na maswali sasa unajiuliza kwamba hapa hizi stories zikoje?
Niseme kaje kaje yani?
Sasa unatafuta majibu unakosa ujue.
Sema mimi naona bwana, hizo zote ni chuki tu za mafanikio au wivu wa mafanikio au wanatuchezesha pia, inawezekana.
Au wanatuchezesha. Kwa sababu by the way wale bana wanaweza kawa mama bana, sikiliza, tuondoke mjini, tuondoke kwa style hii.
Kwa sababu hata baada ya Marioo kuandika hivyo, sio aliniwekea sumu na nini, baada ya masaa kadhaa Chino akabadilisha profile picha yake ya Instagram, akaweka picha ambayo yeye anamkumbatia Marioo.
Marioo.
Hasa watu wakaona, mbona kama wanatuchanganya. Tunaonyeshwa kama hawa wana chuki kiasi cha kwamba wanaweza kuwekeana sumu. At the same time huyu mwingine anaonyesha picha kama bado ana upendo. Kwa hiyo tupo kwenye dilema, hatujui tu upande gani.
Mimi nilifanya namna nataka kumcheki Chino, nikaambiwa saizi amezuiwa kufanya interview kabisa ya media yoyote.
Basi hiyo ngoma hiyo.
Ila mimi nikaomba ni tupate interview ya hata kama ya soya issue yao kuhusiana yeye na Marioo. Nikamwambia tuombe tupate issue ya kuzungumza vitu vingine kwa sababu anataka kutoa EP na nini, ameshatizi ngoma, yuko na Christian Bella, ana ngoma, yuko na Stukizi, by the way ana ngoma nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo tunaweza tukaongelea kitu hicho. Lakini kuna namna ambavyo mimi naiona ni kama vile wanaitengeneza kibiashara.
Maybe.
Umeelewa? Na kwa sababu Chino mziki anaofanya na Marioo mziki anaofanya unaweza ukaingiliana, lakini sioni Sehemu wanakutana kwamba eti huyu anamzibia mwenzie asifanye nini? Asitengeneze. Marioo alitizi kutoa album, Chino akatizi kutoa EP.
Yeah.
Inaweza ikawa ni business way wameamua kutuvuruga ili waendelee kwenda mjini.
Pia inawezekana
Lakini kama ni beef kweli, mimi naamini sioni sababu ya wao kuwa na beef.
Yeah.
Wanataka kututengeneza kama ile Alikiba na Diamond.
Biashara tu, wanataka kupiga hela, wanataka kupiga hela bwana.
Why? Umeelewa? So wale ni familia.
Ile ni family.
Kuna namna ambavyo wanaweza wakawa wanatutengeneza au hawako sawa kwa sababu ya kitu kidogo, au kuna watu wanawapandikizia maneno na chuki za kugombana wao kwa wao.
Pia inawezekana hiyo.
Umeelewa?
Pia inawezekana.
Yes. Na kitu kikubwa ni hivyo, si tunaombea amani kwa sababu wanatuburudisha, wanatoa mangoma makali, tunayasikiliza, tunaenjoy, tunaburudika na tuna vibe nayo kama kawa. Sasa matatizo mengine inabidi uangalie namna ya kuyafix kama inashindikana.
Amani itawale, amani itawale kabisa.
Kama wanapiga hela, nilisikia siku moja Shishi anasema alikuwa anajua, anasema beef ukichanganya na pilau inakuwa beef nini? Pilau nini? Beef pilau.
Beef pilau. Pilau nyama.
So issue. Kwa hiyo tuwaombee ama tunaweza tukatengeneza mazingira ya kucomment vizuri, kwa sababu pia mashabiki nao wanatengeneza sana hizi story ujue.
Sure.
Mashabiki ni miongoni mwa watu ambao wanapenda vita, umeelewa? Sasa kuna namna ambavyo tunaweza tukawaambia wa comment vizuri huko kwenye peji zao kwa ajili ya kuleta amani na kutoa sitofahamu.
Sana wanapenda kuona watu wakiwa na
Lakini kuna ile mtu umetoka kumzingua mwana alafu unasoma comment huku unakutana na watu 2000 wanakuambia mwanangu wewe unaweza, wewe ni mkali zaidi yake, kwanza umeanza mziki kabla yake. Ah, babu.
Bekaje kaje.
Unaongeza kumkazia. Unasema huyu aniwezi kivyovyote.
Bwana, kwa TMA bado kili happen sana. Kuna baadhi ya vitu pia ikatengeneza story kubwa kwenye mitandao ya kijamii.
Okay.
Bwana, issue nzima ya ugawaji wa tuzo.
Yeah.
Kuna tuzo zimetoka, watu wakasema huenda hizi tuzo zitapoteza mvuto baadaye. Hizo ni comment za watu, lakini huenda zikapoteza mvuto baadaye kwa sababu inavyoonekana imekuwa kama sandakalawe.
Kwamba wanaridhisha kila mtu.
Kila mtu anaridhishwa ili zinazofuata wawe, yani wao wenyewe wawe tayari kushiriki kwenye hizi tuzo.
Na wasanii by the way si walisubmit.
Walisubmit kazi.
Sasa kama walisubmit kazi, malalamiko yametokea hapo. Kwa sababu mfano kama Rayvanny alishinda tuzo ya msanii bora wa Singeli. Ni msanii bora wa Singeli au wimbo bora wa Singeli.
Wimbo bora wa Singeli.
Yes. Sasa kama wimbo bora wa Singeli unatoka kwa Rayvanny. Rayvanny sio msanii wa Singeli. Ni anadandiaga tu mara moja anatoa goma la Singeli liende mjini safi. Sasa Rayvanny ukiachana na hiyo nyimbo ya Singeli, ana ngoma kibao pia ambazo amezitoa kwa mwaka jana na zimeenda viral, watu wamezielewa, wanazisikiliza.
Nyingi sana. Alafu leo anakuja kumpa tuzo.
By the way, ile tuzo amempa Misso Misondo ujue.
Yaani yeye kaikataa akampa Misso Misondo.
Amempa Misso Misondo. Niliona kwenye akaunti ya Misso Misondo ameposti hapa. Anamshukuru.
Lakini ni ameshow respect.
Kwa sababu ile nyimbo ameimba na Misso Misondo, yes, by the way. Kwa hiyo
Ameshow respect. Kwa sababu ule wimbo si ni remix. Ni remix ya Kitu Kizito.
yeah.
Kwa hiyo maana remix ni kwamba yeye Rayvanny ndo alimtafuta Misso Misondo wafanye remix. Kwa hiyo hata video ipo kwenye account ya Rayvanny. Kwa hiyo wimbo umeonekana ni hatimiliki ya nani? Ya Rayvanny. Remix ni ya Rayvanny, sio ya Misso Misondo. Lakini kaonyesha ile respect. Wanaposema watu kwamba kakataa tuzo, mimi sijui, lakini najua kwa show respect kwa Misso Misondo.
Na ni Rayvanny ameandika hapa kupitia Insta story, nadhani kwa siku hiyo hiyo ya tuzo, akasema hongera Misso Misondo. Akaguna kwanza. Kwa nyimbo hizi kwenye category nadhani Misso Misondo hii ilistahili kushinda. Hapa wamepatia. Kila wimbo hapo unaingia mara 5 au mara 6 kwa namba kwa wimbo huu wa Kitu Kizito. So Rayvanny alishinda.
Shinda Misso Misondo.
Lakini alitangazwa jina silitajwa Rayvanny.
Hakuna namna sasa anaweza akakataa kwa sababu watangazaji wanatangaza tu, lakini kiuhalisia yeye mwenyewe anaangalia kwamba hapa ni sahihi au sio sahihi. Kuna categories nyingi ambazo Rayvanny alitakiwa ashinde au aingie, ila sio kwa Misso Misondo kwenye wimbo bora wa Singeli.
Hivi ulifanikiwa kuona ile performance ya Yami?
Yeah, of course.
Ya TMA?
Yeah, of course niliona na alilalamikiwa kidogo, watu wakawa wanamshauri kwamba amepoa sana.
Yaani watu wamekuja juu bwana, inakuwaje Yami? Kipindi chote hapo kwenye game basi sawa ni mgeni, lakini sasa hivi mambo yamebadilika. Unaweza kuangalia mtu fulani kafanyaje kwenye performance yake na wewe ukaja kivingine.
Yami bana, mimi sipendi kumlaumu kwa sababu pia hata aina ya nyimbo zake ni zimepoa. Ukiachana na nyimbo kadhaa, aidha moja au mbili ambazo ndo zimechangamka changamka, lakini nyimbo nyingi ni za kubembeleza, kulia, nyimbo za huzuni, ameachwa, anapenda, ndo vitu vyake. So ni namna ambavyo alivyo, lakini pia management inahusika hapo kwa sababu management ndo inaweza kumwandaa msanii aweje.
Sana pakubwa. Ukiangalia performance ya Nandy alivyokuwa amejipanga, Nandy unajua performance yake ilikuwa imevutia, kajipanga, alikuwa na watu, aliingia, alivutia of course, kwa ufupi alivutia. Ila ukija kuangalia performance ya Yami ambaye ni msanii wake, yupo kwenye lebo yake mwenyewe, kama manager wa msanii, ilibidi kwa namna moja au nyingine atengeneze brandi ya lebo yake.
Inawezekana, lakini pia hizi show ujue zina budget eh.
Yeah.
Nakumbuka kuna show moja ya Diamond aliwahi kuikataa. Aliitisha pesa nyingi. Nadhani si ilikuwa ni show ya Yanga.
Ya Yanga, yes.
Ilikuwa Yanga Day ile. Kwa sababu kuna vitu alikuwa anavitaka. Na pia alihitaji muda wa maandalizi. Kwa unaweza kuta budget ya Yami alichukuliwa kama msanii mdogo. Kwa ikatoka hela ya kununua nguo, nini abadilishe mboga.
Sasa ndo tunakuja hapo.
Akaishi kwenye budget hiyo hiyo.
Tunakuja kuangalia sasa kwa nini wanakwama wasanii wengi hasa kwenye performance. Unajua performance inakushusha hata kwenye muziki. Muziki wako pia unakuwa low.
Ni sahihi, lakini sasa unajua inategemea na msanii mwenyewe alivyo eh. So wasanii wote pia wanajua kucheza. Unajua hata tu ukiachana na wasanii, watu pia.
Unajua baada ya kuongea mada nzuri hapo, umesema Diamond alikataa show fulani Ya budget, lakini isitoshe na muda wa maandalizi ulikuwa Ni mdogo.
kwa sababu ya budget. mdogo. Yes.
Sasa kwa nini Yami ambaye ametangazwa muda mrefu, budget iliyowekwa mezani, management ilitiki nayo, wakajua kabisa msanii wetu achoenda kukifanya ni kitu fulani local. Uone kama inadidimiza mziki wa binti huyu.
Ukiangalia bosi wake amefanya show kubwa.
Eh?
Maana yake bosi wake alipewa mzigo.
Sasa kwa nini ukubali?
Akawa na maandalizi. Kwa sasa hapo tunarudi kwenye management yenyewe.
Zinawaua vijana, management zinaua vijana.
Ina mwandaji. Na mara nyingi mimi nawazaga sana. Unajua WCB tunatakiwa tuwaheshimu sana wale.
Yeah.
Wale jamaa wako smart sana kwa sababu kila msanii yuko independent.
Sure.
Anafanya vitu vyake mwenyewe. Umeelewa? Msanii yuko huru. Yaani msanii anaweza akafanya ana management yake. Sasa unakuta huyu vitu vingi saa zingine anamtegemea boss. Afu boss hawezi kubali wewe umfunike kwenye show hata siku moja mzee.
Hawezi.
Kwa hiyo lazima ajimegee minyama yeye kwanza.
Jitengeneze kitu fulani kwamba.
Umeelewa? Haya, kuna management mfano ya Kings Music. Wasanii wake wako down. Yaani level yao huwezi ukasema ni level kubwa ile kwamba wanaenda sana.
Kuna msemo unasema wasanii wako battery low.
Umeelewa? So unakuta tajiri anajipambania na msanii anajipambania. Sasa nani anaenda? Mimi nakomani ni baki kwenye peak, alafu nawaangalia nyinyi huku. Mfano kama Vanilla. Vanilla saizi ni msanii ambaye mimi nasikiliza ngoma zake ni kali, ila zinakosa promotion.
Yeah, promotion imekuwa ndogo sana.
Umeelewa? Kuna ngoma amefanya na Barnaba, ni ngoma moja kali sana inaitwa For You. Ile ngoma ukisikiliza kabisa ni ngoma ambayo inakaa akilini ujue. Kwa hiyo ni ile kitu tu promotion inapokuwa ndogo mtu anashindwa. Yaani anashindwa kufika kwenye malengo.
Anabaki pale pale kila siku.
Lakini angalia Starter ilivyopigiwa promotion.
Ni nyimbo kuu, yani ni albamu ambayo imeenda, umeelewa?
Yeah.
EP ambayo imefanya vizuri, mavideo matatu matatu nini.
Tajiri. Tajiri lazima aangalie upande wake kwanza.
Ukishaamua kuinvest, gawa majukumu. Yani budget unayojipa wewe kwenye mziki wape na wasanii wako. Amini wanaweza wakarudisha ile pesa. Kuliko wewe ile unakuwa na bajeti kubwa afu wasanii wanakuwa na bajeti ndogo. Hatusemi kwamba ni kweli iko hivyo kwa sababu hatujui kinachoendelea huko.
Ndogo. Ah, mambo yako wazi bwana.
Lakini mimi na imani wasanii wangekuwa wanapewa bajeti kubwa na nguvu kubwa. Kwa sababu mimi naona kuna namna ambavyo Diamond kuna muda ana promote ngoma za wasanii wake, utafikiri za kwake.
Sure. Na kuna muda ana stop kabisa kufanya project.
Kufanya project anawaachia wasanii wake wafanye kazi.
Kama ni muda wa Lavalava anampush Lavalava, muda wa fulani.
Lakini management nyingine wakuta tajiri anaachia nyimbo kesho.
Yaani leo anaanza leo
Yaani anaanza msanii wake. Baada ya wiki tajiri naye kabutua.
ya kwake.
Nyimbo haijafanya chochote, ndio inaanza anza kujitafuta.
Alafu sasa aposti wimbo wa msanii wake.
Hauwezi ukaposti kwa sababu muda huo utaanza kujipambania wewe kwamba na mimi naanza promotion yangu, na mimi naanza kufanya namna ngoma yangu iende.
Ndio hicho. Ndio hicho.
So unakuta wasanii wanakosa nguvu.
Sasa boss, wewe muda wote unakooa tu wasanii, msanii wako atoa ngoma jana, umetoa leo unakooa tu.
Haya. Unatafuta maneno watu misimu. Ndio hivyo. Kwa hiyo management nyingi zinakwama hapo. Umeelewa?
Okay.
Zinakwama hapo. Wasanii wengine hata media tour inabidi, yani inakuwa kama msanii yuko bado anajipambania, eh? Umeelewa?
Yeah.
Yani kama vile anajitafuta. Kama Vanilla niliwahi kumuona pia anapiga ile tour ya daradara tu daradara.
Dala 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 tour ya alifanya.
Umeelewa? Kwa hiyo yani unaona kabisa kwamba okay, ngoma inatoka, tajiri ya posti, tajiri amekausha bana, so poa.
Ametulia nikajikausha kimya.
Wafanye namna. Watu saizi wanalipa ma ads huko, ngoma linakuwa liko sponsored, eh. Mtu wewe hutaki kuliona goma, unashangaa limeapia tu pap, mtu anasikiliza.
Pap.
By the way, kama mziki ni biashara na unawalipa watu wa invest.
Kabisa.
Watu wa invest pesa, mziki uendelee kutembea.
Hivi tuzo za TMA ni za nyumbani eh?
Ni Tanzania Music Awards.
Tanzania Music Awards. Kwa hiyo kategori ambazo ziliwekwa hapa ni za wasanii wazawa.
Kuna wazawa, lakini pia kuna kuwaga na categories nyingine ambazo zinashirikisha kidogo watu international.
International act yani kama ambayo amechukua Asake ile. Sasa hii tuzo ambayo imetoka kwa tuzo ya Best Dance Music ambayo amechukua Christian Bella. Christian Bella ni mtu wa wapi?
Ni raia wa Kongo lakini anafanyia shughuli zake Tanzania.
Sasa hapo kumeleta mkanganyiko kwa watu. Christian Bella hana uraia wa Tanzania.
Sasa hiyo ngumu.
Ehe, ngumu kivipi?
Kwa sababu Bella anashiriki hadi shughuli za serikali.
Sawa.
Umeelewa?
Sawa.
Kwa labda tu ni ile kufosi kupata karatasi au kuomba ule uraia wa Tanzania.
Kwa
Na huenda ashaomba labda hajapewa.
hiyo ni Mtanzania ambaye wa kuchovya.
Yaani kwa namna ambavyo inafanyika, manake si analipa kodi nchini. Si anaishi kwa kufuata taratibu na sheria za nchi na shughuli zake ziko Tanzania na amejenga Tanzania.
Yeah, analipa kodi. Na amejenga Tanzania hapa tu sawa.
Sasa ukifukua sana mambo ya sheria, shehe, unaweza ukapata shida kidogo. Kwa sababu
Mimi nawakilisha watu ambao wameongea. Kuna watu wengi unajua walipita kwenye comment.
wako watu wengi wa hivyo. Unamwona mtu kama Bernard Morrison.
Ehe.
Bernard Morrison pia anaomba uraia wa Tanzania.
Ehe.
Ni mtu katokea kuja Tanzania afu akapapenda Tanzania. Umeelewa? Na ana kipaji. Kipaji ambacho hata nchi yenyewe inajua ikiwa naye itanufaika.
Kwa nini haitwi timu ya taifa ya Tanzania?
Bado hajapata uraia.
Manake sio Mtanzania.
Manake hajapewa, sio Mtanzania.
Sasa huku kwenye Tanzania Music Awards Christian Bella sio Mtanzania. Kwa nini apewe tuzo za Tanzania?
Mtanzania gani anafanya muziki wa dance
Wapo wengi sana kaka.
ambaye ni ana hit kabisa saizi, yani yuko kwenye peak?
Kwenye kuhiti huko ni vingine, lakini wanaofanya
Kwa sababu unajua tuzo mara nyingi wanaangalia nyimbo. Mfano tuzo ziko mwakani, wanaangalia nyimbo zilizofanya vizuri mwaka 2020. Sasa Bella ndo yuko peke yake, huenda kwenye hiyo uwanda wa hiyo dance ametengeneza hit, unamnyimaje tuzo?
Sasa utafuta Mtanzania ambaye yuko hiti. Kwani
Hana ngoma sasa.
jamani wakina Charles Baba hawa wanaofanya muziki wa dance hawa kweli jamani?
Hawatoi nyimbo, ndo wale wamerelax saizi wanapiga bendi tu kwenye maklabu, mabaa safi.
Hawajishughulishi bro. Mtu mwenye juhudi mwacheni apewe. Hakuna namna unaweza ukasema kwamba eti atanyimwa kwa sababu ya 1 2 3. Hapana. Ametoa hits. Bella yuko mdomoni kila muda. Saizi tu ana albamu hapo tunavyoongea. Ina mawe makali kinoma. Unamtoaje?
Na ana ngoma na Chino.
Sasa unamtoaje?
Chino Wanaman na Christian Bella.
Umeona?
Basi umwangalie kwa namna moja au nyingine kama kweli sisi anatutengenezea njia fulani ya muziki wa dansi.
Na watu wapo wengi wa hivyo, unaelewa? Hivi kwa nini inatokea tuzo ya, kuna tuzo unajua hata wasanii wetu wanabeba ambazo sio za kwao.
Sure.
Mtu anatoka hapa anaenda Kenya anabeba tuzo, sio Mkenya. Mtu anatoka hapa anaenda wapi? Na kwenye hiyo categories sijajua waliainisha ni kwa nchi ngapi.
Category inasema mwimbaji bora wa muziki wa dansi Tanzania.
Bella anapiga, anafanya muziki wa dansi Tanzania.
Yaani leo utoke hapa kwenye tuzo labda za nini? Tuseme tuzo.
Hata ingekuwa ni Koffi Olomide anafanyia muziki Tanzania, angebeba tuzo. Si anafanya shughuli zake Tanzania, anatumia lugha ya Kiswahili. Ngoma zake zinasikika redioni, mashabiki wanamsikia.
Kwa kina Pacho Mwamba wale sasa hivi wanaweza kuchukua.
Wakitoa nyimbo wanaingia. Na hiyo sio leo, since zamani huko, toka enzi za kina King Kiki huko. So walikuwa wanapewa matuzo huko.
Yeah.
Kina Remmy Ongala.
Yule Miongala, yeah.
So walikuwa wanapewa matuzo wale. Remmy Ongala ndo alipewa hadi mtaa Sinza kwa Remi.
Sinza kwa Remi na ine, yeah, kweli.
Ni Mtanzania.
Kwa hiyo sasa hivi tuzo zetu zimekuwa kubwa.
Tuzo ni kubwa by the way.
Sasa tutege
Ukiachana na ukubwa, tuzo zimekuwa na mapungufu ya hapa na pale. By the way, tunaweza tukaongea ukweli. Tuzo zimekuwa na mapungufu ya hapa na pale, lakini so big deal sana kwa sababu tuzo zote ziko hivyo. Mwakani tuna tuzo za Trace Music Award ambazo zinafanyika Zanzibar, zimetangazwa rasmi, nadhani ilikuwa jana. Na zenyewe tunazisubiri. Pia zitakuwa na malalamiko.
Ni kubwa, tuzo kubwa Trace, eh?
Na wameongeza categories ya Bongo Flava.
Bongo Flava. Watu wanaenda kuuana hapo.
Sasa shida ni mapiano mengi sasa kuliko Bongo Flava, tunafanyaje?
Ndo hapo sasa. Ndio tuzo anakuja kupewa mtu ambaye anakaa anaimba, ana fan base kubwa, Jay Melody, unalalamika.
Anapewa Jay Melody, mtu analalamika, mbona Diamond ameachwa?
Umeona vitu kama hivyo?
Amekomaa na koma sava.
Acha tu.
Kwa hivyo inabidi wasanii wetu pia warudi kwenye kufanya mziki wetu. Wanafanya ndio, lakini ni ngoma moja moja. Warudi kwenye kufanya ile pure Bongo Flava.
Sure.
Itasaidia sana kwa sababu kama tuzo kubwa kama Trace Music Award wameona hicho kitu na wakaamini kwamba kuweka categories ya Bongo Flava inaweza ikaongeza kitu, ni kitu kikubwa by the way.
Sure. Sure.
Kwa hiyo wasanii wajipambanie tu, muziki wetu unajulikana, muziki wetu unasikika, muziki wetu unaeleweka. Na muziki mzee asikwambie mtu, hata ungeimba Kikorea au ungeimba kilugha chenu, kama ni ngoma kali itasikilizwa tu. Watu wanasikiza melody siku hizi, hawasikilizi maneno. Jaiva huyu hapo.
Watu wanataka kuruka.
Jaiva huyu hapo, unasikiaje?
Jaiva sasa hivi kuna Davido bwana. Twende kuna Davido nini?
Sasa hebu niambie, Jaiva anaimba kizungu?
Anamwambia eti mtoto kauta. Mtoto bwana, maisha.
Mtoto kautaka hujui maana yake nini?
Ajui anaimba tu.
Lakini watu wana vibe nini?
Watu wana vibe nayo.
Anapiga mashow Nigeria. Unajua ni miongoni mwa msanii ambaye naamini anaweza akawa na show ama amehiti vizuri Nigeria, kama sio wa kwanza basi wa pili au wa tatu.
Yeah.
Unajua kupata hit mpaka likaenda kwenye trending ya ngoma za Nigeria sio kitu kidogo. Wako wasanii wengi sana Bongo ambao wanajaribu.
Wengi sana hawajulikani kabisa. Na kuna ambao hawajulikani kabisa Nigeria.
Diamond mwenyewe kama kumbukumbu zangu ziko sawa, nadhani ngoma yake ya My Baby ambayo yuko na Chike ndio ilikuwa ngoma ambayo nilisikia iko number 1 on trending Nigeria.
Na Chike ya.
Maybe labda na Koma Sava, Koma Sava sijajua, lakini
Yeah. Koma Sava iko namba 1 Nigeria.
ilikuwa namba 1 Nigeria.
Hapana.
Haikuwa, lakini nahisi hiyo ya Chike. Sasa huyu hana collab, yani ile kautaka sio collaboration,
Watu wameruka na melody yake tu Huyo mtoto
lakini imeenda, ameingia number 1 on trending, ameenda kwenye ma interview kibao, anapiga mashow, anafanya nini.
MTV.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa, ni blessing mzee. Hizi siku tu inatokea kawaida.
Blessing, blessing sana.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo tunaweza tuka appreciate tu hata hiki ambacho sisi tunakifanya na wale kule wakakisikia.
Na akashafanya remix na Nigeria, eh? Kutoka Utaka.
Kibao, yes.
Shafanya remix yake. Sasa mastori ni mengi leo, mastori ni mengi, lakini pia mimi nina swali hapa.
Na swali kwa anayetusikiliza na swali kwa mwanangu hapa pia. Hivi kwa nini wasanii wanaposti picha za wapenzi wao alafu wanaficha sura? Yaani anaposti mtu mkono.
Mtamuiba.
Anaposti mtu anaposti mpenzi wake alafu anainua glass. Ile sehemu ya glass na kimiminika ndo anapiga picha. Yaani unaonekana mwili alafu kiglasi unaonekana kama uji uji hivi.
Wengine wanaweka emoji.
Mtu anakuweka emoji.
Sasa hiyo inategemea. Unajua saa zingine pia kuna mambo mengi. Kuna mtu ana date na wababa. Kuna mtu ana date na mume wa mtu. Umeona? Kwa mambo ni mengi hapo. Unaweza ukashangaa mtu labda ni mume wa mtu. Lazima umfiche babu, mkewe atakuja kukuataki itakuwa noma.
Kwa hiyo unamficha.
Au mwingine labda hapendi watu wamuone.
Bwana Rosa Ree unajua hapa katikati ameposti picha. Ameposti akasema kama una mbaba kama mimi, mposti mbaba wako. Huyo mbaba wake ni mzungu.
Asilimia kubwa wa baba ni wababa wa watu. Ukuta na familia nyumbani, kwa uwezo kama mtu aweze akamposti pure hii sura hii hapa. Uongo mzee, itakuwa noma.
Kamposti mbaba bwana. Mbaba aliyemposti ni mzungu. Tumejua vipi? Kwa sababu ya mkono. Ule mkono
Umeng'aa.
umeng'aa, lakini sasa walimwengu bwana, unajua walimwengu hawakosagi la kusema. Ule mkono unasema mkono ule ni wa yule ni kibonge kwanza.
Nene sana yani. Nene level ya mwisho babu. Yaani kilo 150, 130.
Alafu anaonekana ni mfupi kinoma yani ni mfupi sana.
Wabongo wape picha.
Wape picha wana, yani wewe ukiweka hata mkono watu wanayo, wanapaka sura kila kitu.
Wape picha. Kila kitu wanacho.
Kwa kamposti mbaba wake.
Tutakuja siku moja tu discuss hii swala la wadada na wababa. Ni kwamba yani ni wanataka kusaidiwa sana maisha au ni kitu gani?
Au inakuwaje?
Kwa sababu ukiangalia kuna washikaji tu mbona safi wako vizuri na wanaweza kuwa na mahusiano na watu na wakahudumia.
Sure.
Wai wa baba
Kwa nini ufuate mbaba yani ambaye
au mbaba ana kelele nyingi?
sidhani.
Muda mwingi anakuwa kwa mke wake akuulizi hata uko wapi.
Au sometimes pia wanasema wababa huwa hawana ile unajua sisi vijana
Hebu kama ni dada tu tuambie kwenye comment hapo. Inakuwa yani wababa wanakubenefit vipi yani? Nini kinakupeleka kwa wababa?
kwa nini mdingi yani?
Mzigo. Na unakuta wengine pia wanafanya kazi kabisa, dada anafanya kazi nini, ana hela zake safi, ila ana mbaba.
Yaani mimi nahisi wababa huwa
Au vijana mnawatwanga stress sana.
hawana complication fulani hivi.
Mnawatwanga stress sana wadada, wanachanganyikiwa.
Ndio hicho. Ndio hicho. Pia kuna vitu fulani. Unajua siku hizi bwana vijana na ile kukomoa. Si umeelewa eh?
Hapana wana. Oh, ukiona mtu anakomolewa unajua ametaka kukomolewa.
Si nakwambia vijana sasa hivi wanakukomoa kwa sababu wadada wanatengeneza dharau kwa vijana kwamba vijana bwana sasa hivi bwana hawana hela, hawana nini, maisha magumu.
Ole. Maisha yao magumu.
Sometimes pia ukitaka vitu fulani hakupi. Sasa ukipata nafasi iwe sasa kama kijana wa kiume, ukipata nafasi ya kuwa na yule manzi alafu ukapata hata walau fununu ya kile ambacho analalamika hata kwa shoga zake, bwana shemeji bwana rafiki yetu analalamika kitu fulani.
Kuna maisha ya Instagram ujue, unajua?
Ya, kuna maisha ya Instagram sure sana mno.
Sasa yale yanawatesa sana. Dada zetu wanaumia sana kwa maisha ya Instagram. Kwa hiyo unakuta anatamani kuishi kama fulani, anatamani ana vibe kama fulani. Akienda sehemu aagize madude yake nini, kibango kije kimeandikwa jina lake.
Jina lake.
Mtu akiishi kwa level yake, sihisi kama anaweza kuwa na haja ya mbaba.
Sometimes wengine wanatamani ati miili ya wadada wenzao. Yaani mtu anamwona dada mwenzake, jamani, yule kitovu cha Yami, wewe kitovu chako kimetoka mbele kama pua.
Anaenda kuchonga shape.
Unataka kuwa na kitovu cha Yami na kiache ndo cha kwako iko.
Kiache.
Wewe vaa crop top.
Hii mada ni pana, nadhani siku moja tutatafuta wadada tupige nao story, watupe majibu sahihi. Pengine sisi tunaweza tuwe na majibu sahihi ya kwamba ni nini kinawavuta kwa baba. Kwa sababu mimi nahisi maisha ndo haya haya babu.
Ni nini hasa?
Mtu akiamua kuishi kwenye level yake, sidhani kama anahitaji mbaba wa kumboost au kufanya kitu chochote.
Eti
Kitafuta hela kama unaingiza 50, ishi kwenye 50.
mbaba akamnunulia iPhone 16 na Mac. Rosa Ree anaziunpack kwenye box, anatoa iPhone, anatoa Mac, anashangilia.
Hakuna mapenzi sasa hapo.
Eti anakwambia mbaba wangu kanizawadia. We, get out of here. Kwenda.
Mapenzi ya iPhone 16.
Penzi iPhone 16 ya nini mimi?
Yes, asante sana kwa wewe ambao umechukua time yako kuendelea kutusikiliza sisi toka tumeanza. Ni wasaa mzuri na imani umeenjoy. Mastori kibao umeyasikia na naamini kabisa unayo nafasi nzuri ya kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu, pia kutufollow kupitia Instagram page yetu @69Media, na hakikisha pia unaacha comment kwenye kila post ambayo tunakupostia hapo. Unaweza ukazungumza chochote pia, ukatupa ushauri, maoni na ukatuambia ni nini wewe unakifurahia zaidi hasa hasa unapoendelea kufuatilia page zetu kama kawa au vipi bana?
Yeah.
Mimi naitwa Man Paul TZ.
Bwana, I go by the name of Ali Adabu 13.
Okay. Kama kawaida we out. Next time tutapiga mastori kibao na tutakuja na mambo mengi ambayo tunaamini yatakuburudisha. Asante.
Po.
69 Media exclusive update.